Lakini kwa mfano kwa sasa hivi kwa Young Africans kwangu Max Nzengeli ndo X factor players.
Pacome Pedo?
Hapana. Sio X factor wa Young Africans, ila ana vitu ambavyo vinatuvutia sisi mashabiki wa mpira na wadau. Yaani kwamba ile atakupiga chenga, atakupiga kanzo, atakudalizi, atakukimbiza. Hivyo ni vitu ambavyo anavyo, yani ni talenti yake anayo. Lakini muhimu ndani ya timu.
Unataka kuniambia
Yaani leo hata Pacome asipokuwepo Yanga, Yanga haiwezi kuhangaika au kubadilika kwenye uchezaji wake. Ila Max akikosekana pale kuna kitu utakiona tu kinapungua. Lazima kuna kitu tunakiona kinapungua kwa sababu anakaba vizuri, anashambulia vizuri, anatengeneza nafasi, ana uwezo wa kufunga vizuri kabisa.
Kwa hiyo Pacome si mchezaji muhimu sana kwenye klabu ya Yanga kama alivyo Max.
Yes, Pacome sio mchezaji muhimu sana ndani ya Young Africans kama Max Nzengeli. Max Nzengeli ni mchezaji muhimu kuliko Pacome. Ila kinachosababisha watu wamuone Pacome ni muhimu ni kwa sababu anajua ana viudambwi udambwi fulani ambavyo vinawafanya watu wampende. Lakini sio mtu ambaye ni muhimu kwenye kikosi. Kwa mfano kuna wakati tunasema Azizi ni bora kuliko Chama ni bora kuliko Aziz Ki. Lakini sio kweli kwamba Azizi ni bora kuliko sio kweli kwamba Chama ni bora kuliko Aziz Ki. Ila Chama ana vitu fulani ambavyo Azizi hana. Yaani ile kupiga piga vile vichenga fulani hivi vya mauzi mauzi vile. Vile Azizi hana. Lakini kwenye kutekeleza majukumu Azizi ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi kuliko Chama. Ndio ilivyo kwa sasa hivi kwamba vile vichenga chenga vile Max Nzengeli hana. Ila Pacome Zouzoua anavyo. Kwa vile vinasababisha sasa Pacome aonekane bora kuliko nani? Kuliko Max Nzengeli. Lakini kwenye utekelezaji wa majukumu, kwa siku kutana na mwalimu wa Young Africans muulize, mchezaji gani muhimu zaidi kwenye kikosi chako kwenye eneo la kiungo, kuanzia kwenye eneo la kiungo kwenda kwenye eneo la ushambuliaji. Alafu usikiza atakwambia. Anaweza kana asimtaje hata wachezaji wawili muhimu asimtaje Pacome.